Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala sayyidina rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala, amma ba'd. Tuko katika kuelezea umuhimu wa kutaka kufahamu kile unachokisoma ndani ya swala. Bila shaka twajua kisomwacho ni Qur'ani, na Qur'ani si kwa ukifahamu ndani ya swala tu, hata nje ya swala. Sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipotwambia afala yatadabbaruna alqur'ana am ala qulubin aqfaluha, hakuisema kwamba ni ndani ya Qur'ani, asema hawaizingatii hawa wanaosoma hii Qur'ani, au nyoyo zao zina vifiniko, hawawezi kuweza kufahamu. Manake kitu kikiwa kimefinikwa huwezi kuingiza kitu. Mtu akikupa geleni au chupa akakwambia nataka nitilie maji na imefinikwa, ukienda wewe kaambia wewe umenambia tu, umwambia bwana hayaingii. Sasa na wewe huwezi Qur'an kupita katika moyo wako ikiwa ule moyo una kifiniko. Ukiona wewe kila ukizingatia Qur'ani hupati mazingatio ndani yake, kila ukitaka kuielewa huielewi. Jiogopee nafsi yako, sema pengine mimi moyo wangu una kifiniko ndo kawa siwezi kuizingatia. Uangalie ni kifiniko aina gani, pengine ni mukhalafa unao, ni makosa fulani umeshikamana nayo, ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akakujalia kwamba huwezi kuyafahamu maneno yake. Wa ila Mwenyezi Mungu atuambia walaqad yassarna alqur'ana lidhikri fahal min muddakir, tumeisahilisha hii ni Qur'ani. Qur'ani imefanywa sahali kuweza wewe ukaedheka nayo ukaweza kuelimika nayo. Lakini je, suala fahal min muddakir, wako hao? Sasa wewe ukijiona kwamba kwa nini mimi siedheki na Qur'ani, kwa nini mimi siwezi kuizingatia, kila nikizingatia sifahamu kitu, angalia, lazima kuna sababu, kuna sababu fulani inakufanya wewe ukose kuedheka na hii Qur'ani au kuifahamu hii ni Qur'ani. Nakumbuka safari moja kuna bwana alimuilia al-Imam Al-Hasan Al-Basri akamwambia, ya Imam, mi kila nikitaka kuinuka swali tahajudi siwezi, najitahidi nalala mapema, lakini kila nikijaribu kutaka kuinuka ni swali nashindwa. Yule bwana ikawa ni daktari ambaye kwamba hodari kujua matatizo kama haya ya kwa nini wewe huwezi kuinuka swala za usiku. Manake kuna watu waweza wakiinuka wakipatikana na matatizo, huwa hakuinuka kwamba apenda kuzungumza na Mola wake. Sasa una mashtaka, ndio akaja akakuona. Na hii ndio hali ya binadamu wengi. Wewe ukimwona mtu memwalika shekhe, yu ataka fatiha, siku wala hata nimwalike mpate thawabu tu. Ukimsikia mtu atakazunguo ana matatizo. Kama si, kwani hufai wewe kusomewa Qur'ani ikiwa huna matatizo? Basi tu nataka leo ni fresh up mwili wangu nisomewe Qur'ani au nijisomee Qur'ani au nijitolee sadaka. Hafanyi ila kuna tatizo fulani. Mimi nakumbuka tulipokuwa vijana, ni maana watoto ilikuwa kwetu amu kila yeo nyumba hii italeta sadaka, siku ya pili nyumba hii italeta sadaka, siku ya tatu nyumba hii italeta sadaka. Ulikuwa hata hatuchelewi swala ya magharibi kuwa kuna kuku yao watakuya. Kila siku watu sadaka hii na hii na hii. Lakini leo hatuna. Na ukiona sadaka jua kuna janga limetokea, kuna mgonjwa uko ICU, kuna mtu uko polisi, kuna mtu ana kesi. Yani sisi hatufanyi kheri ila kwa matatizo yametukumba. Sasa watu utaona hawainuki usiku, ile ikiwa na shida mashallah atainuka, hataki alam, hataki chochote, ile shida ni alamu kubwa. Haitakiwi namna hiyo. Taarraf ila Allahi fi rakhai yaarifka fi shidda, jijulishe kwa Mwenyezi Mungu wakati wewe uko sawa, una neema, Mwenyezi Mungu naye atakujua Wakati wa matatizo huna haja kuinua mikono, tayari wewe ushajulikana. Sasa huyo imamu akamwambia, je, una dhulma yoyote ya mtu? Umechukua haki ya mtu yoyote? Akamwambia naam, kuna mtu nilichukua lakini ni kidogo. Akamwambia hiyo kidogo, wewe wafikiri kuinuka usiku ni jambo dogo kwa Mwenyezi Mungu? Ni wakati wenda kuonana na yeye private. Huu mtana sote tukija msikitini ni kuonana na Mwenyezi Mungu jumuiya. Hunu ni mkutano wa public, usiku ni mkutano wa private. Sasa ni yoyote alikuwa mkutano na kiongozi private? Sasa utaka ujijue mpaka uwe wewe wapendekeza kwa ule kiongozi ndo akwambie njoo bwana tuonane na mimi, njoo kwangu, njoo time fulani, hiyo time yako wewe tu. Kwa hiyo ukijiona wewe wataka kuinuka usiku na washindwa, una ajizi, una uvivu, una uzito, jua kwamba kuna dhambi fulani ya kufunga kutoweza kuinuka usiku. Kadhalika ukijiona wewe waisoma Qur'ani lakini bado hujaweza kuizingatia, jua kuna tatizo baina yako wewe na baina ya mwenye Qur'ani. Wa ila Mwenyezi Mungu ashatangaza, wala qad yassarna alqur'ana, Mwenyezi Mungu ameijalia nyepesi sahali, lakini kwa wale ambao kwamba wako safi, kwa wale ambao kwamba vyombo vyao ni safi, lazima itaingia. Qur'ani haiwezi kukubali kuingia kwenye moyo. Moyo wenyewe umekaa chuki, moyo wenyewe umejaa hasad, moyo wenyewe umejaa utesi. Na pengine mtu aweza akauliza swala, mbona fulani ameteta na amehifadhi haswa Qur'ani? Wajua kuhifadhi ni kuhifadhi hududi yake ndo muhimu. Kama kweli alikuwa amehifadhi Qur'ani, angehifadhi asitete. Ule amehifadhi maandishi ya Qur'ani, na ndio wenyewe akatwambia ni uzuri kuwa Qur'ani nzima iko ndani ya moyo wako, lakini ni uzuri zaidi ikiwa aya moja itatembea na matendo yako. Yule ambaye kwamba ana aya moja tu yatembea na matendo yake ni bora kwa Mwenyezi Mungu kuliko ule ambaye yatembea ana maandishi ya Qur'ani yote, lakini hakuna hata aya moja yatembea katika matendo yake. Wewe wasoma Qur'ani, umehifadhi maandishi ya Qur'ani, lakini lan ta'tamira biayatihi, hufuati zile aya, yale maelezo huyafuati, yale makatazo huyafuati. Sasa faida ya kuwa ile Qur'ani iko ndani ya moyo wako, wewe na simu sawa sawa, lakini ikiwa kuna aya yatembea na wewe, kwa hiyo ujue Qur'ani haiwezi kukaa mahala na mahala pake ni moyoni, ikiwa moyo ule una uchafu. Uchafu wa moyo ni kama hiyo chuki, hasad, ugomvi, baghadha, shahna, kuwa na pupa na ulimwengu, kumwonea mwenzako kijicho. Haiwezi Qur'ani kukaa mahala kama hapo. Safisha. Qur'ani ni nadhif, Qur'ani ni aziz, Qur'ani ni karim, Qur'anun karim. Kisha wewe wafikiria kitu kitukufu kama hichi kitaweza kwenda kukaa mahala kuchafuchafu namna nini? Ikiwa dhahabu huwekwa kwenye chombo kizuri, wewe ukafutikiwa pengine mpaka ukasema hichi kijaluba huonesha ni ghali hata kushinda hii dhahabu. La, ni kukuonesha kwamba kiliomo ndani, ikiwa chombo kilobeba tu ni kizuri namna hii, je, kiliomo ndani? Sasa wewe hebu fikiria haya maneno ya nani? Kalamullah, maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Angalia sahaba mtukufu Khalid ibn al-Walid ambaye kwamba Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alimuita saifun min suyufillah, ni panga katika panga za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Huyu ana history, hakuna vita aloshiriki kabla ya Uislamu wala baada ya Uislamu akashindwa. Hakuna vita vyovyote aliwahi kushiriki yeye kabla ya Uislamu na baada ya Uislamu akashindwa, hakuna. Huyu aliishika Qur'ani akawahulia, kalamullah kalamullah ashghalana aljihad anka, jihadi imetushughulisha hata sipati nafasi ya kuisoma. Yani yeye wasikitika kwamba jihadi ndiyo ilomfanya yeye ashindwe kuyasoma maneno ya Mwenyezi Mungu. Leo sisi ilotushughulisha nini? Simu. Tushughulisha nini? TV. Mshughulisha nini? Biashara. Imetushughulisha nini? Watoto. Na Mwenyezi Mungu ametuambia katika Qur'ani, la rijalu la tulhihim tijaratun wala bai'un an dhikrillah, Wamesema dhikrullah hapa ni Qur'ani, wengine wakasema ni dhikrullah am, lakini wengi wamesema ni Qur'ani. Haiwashughulishi, hakuna kitu kitaweza kuwafanya wao waweko mbali na Qur'ani. Kwa hiyo kitu kitakachokusaidia wewe kuizingatia Qur'ani mwanzo ni kuipenda. Mwenyezi Mungu atupe kila la kheri, atuepushie kila la shari, tujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana wa aqimis salah.